Yale tuliyamaliza kama familia, na kuna adhabu ambayo iliendelea, lakini hatukutaka kuitoa nje kwa sababu vipo vingi ambavyo tunaweza tukavisema nje na vingine vikabakia ndani ya familia. So tulimaliza as a familia, hatukuwa tena na sababu za kuendelea kugombana gombana ndani ya chama kwa sababu tayari tulikuwa tuko ndani ya project yake na project imetoka. Haya vitu vimeendelea.
Na sasa hivi tumeona umemzawadia zawadi ya gari Dogo Janja, na hii ni kwa sababu ya kazi ambayo anafanya au ni kwa sababu
Yeah, man. Hii ni kwa sababu ya kulinda brand. Hii ni kwa sababu ya kulinda brand ya Tip Tap Connection. Dogo Janja tayari ni brand. So katika harakati za kutengeneza uthamani wake yeye pamoja na uthamani wa Tip Tap Connection, au kama leo Dogo Janja anatoka kwake Mbezi anapanda bodaboda au anakuja na daladala, hapo moja kwa moja unakuwa unaharibu brand yake na unaharibu pia brand ya Tip Tap Connection. That's why tumejaribu kufanya hicho kitu ili tuende sawa na thamani yake.
Sasa hii ngoma imetoka na tumeona Dogo Janja amebadilika tofauti na vile ambavyo Watanzania walimpokea au walimzoea. Tumeona amebadilika katika uimbaji, katika staili zake. Hii inatokana na nini?
Hii ni kutokana na biashara ambayo ipo sasa hivi. Unajua mtu kama uko chini ya watu, na ndio maana umeona kama Dogo Janja tumechelewa kumtoa. Dogo Janja alikuwa analeta nyimbo kila wiki, analeta nyimbo Tip Tap. Basi sikilizeni hii. Lakini kila tukisikiliza tunaona ni bado kitu kile kile ambacho alikifanya miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa sisi ambao tunaingiza hela zetu mule, then baadaye tuwaze kwamba itarudi kwa kitu ambacho kilishawahi kufanyika. Ndio maana tunamkwepa. Kwa hiyo tukaachana naye, ndio maana unaona muda mrefu sana tumetumia kumbadilisha. Ya, Mungu amesaidia, amebadilika vizuri, amefanya mziki ambao sasa hivi ndio unatakiwa business kabisa. Hivyo yani.
Bwana Raymond yuko
Raymond yupo. Yupo.
kama hatukuoni naye sana kama zamani.
Raymond sasa hivi anashinda sana WCB kule kwa Diamond. Kwa hiyo sio kwamba eti sishindi naye nini, siwezi kwanza kushinda na Raymond au kushinda na Dogo Janja. Hao ni watoto wadogo, hawezi kukaa na mimi muda wote, ila nikiwa nao, nikiwa na shida nao, nawapata time yoyote.
Lakini mwanzo tuliona wewe uko sana na Raymond, lakini sasa hivi tunaona uko sana na Dogo Janja.
Kwa sababu alikuwa anakaa nyumbani kwangu, nilikuwa nakaa naye nyumbani kwangu. Lakini baadaye Dogo Janja alihamishiwa ya Moto Band kwa ajili ya mafunzo nasikia kuimba. Kwa hiyo avikaa kule, kakaa kwa muda kama mwaka, then sasa hivi amehamishiwa tena WCB kwa ajili ya mafunzo tena. Kwa hiyo hawezi tena kutembea na mimi.
Unasema amehamishiwa WCB, amehamishiwa Bendi. Raymond alikuwa yuko chini ya nani?
Raymond yuko chini ya Tip Tap. Sasa anayefanya jukumu hilo ni Babtale ambaye ndo bosi wetu sisi. Kwa hiyo no, sio mimi kwa sababu ni kiranja wa Tip Tap Connection.
Unaonekana una
Hata unavyoniona niko front na Dogo Janja, sio kwamba mimi ndo nafanya kila kitu kinachohusiana na Dogo Janja. Nyuma kuna management ya Tip Tap Connection inafanya lizoezi. Yeah, man.
sasa kiranja, mbona kiranja wewe unaonekana unadili na Dogo Janja? Mbona tukuone unadili na Tunda?
Sasa Tunda nitamuongoza nini wakati Tunda mtu mzima anajua kujiongoza? Unamzungumzia Dogo Janja mdogo, unamzungumzia Raymond mdogo. Hawa ni watu ambao wanahitaji mwongozo ili wafike level kama ya Tunda, wafike level kama ya Madee. Kwa hiyo mimi siwezi kumsimamia Tunda sasa hivi kumwambia fanya hiki wakati anajua majukumu yake.
Raymond ana uwezo hana uwezo?
Ana uwezo mkubwa sana.
Kwa nini hasikiki na haonekani?
Bado time yake bado, time ikifika atasikika. Kwani kuna wangapi ambao wewe unawajua? Mimi mwenyewe nimekaa ndani ya miaka 5 bila kusikika, then baadaye ndo nimekuja nimesikika. Kwa hivyo vitu vipo tu, sio kwamba eti group unakuja hapa unajua kuimba then unatoka. Tip Tap cha kwanza ambacho wao wanakiangalia kwanza nidhamu. Ukija hapa watu wanakukalisha sana benchi ili kukusikilizia, utaropoka. Kiropoka si ukiteta maneno yako si nini nini, watu wanachana naye. Raymond kavumilia sana, kwa hiyo hii ndo time yake. Soon nadhani watu watamsikia.
Lakini atakuwa hatokei tena TikTok, anatokea
Anatokea Tip Tap, anatokea WCB vipi? Anatokea Tip Tap, yuko chini ya Babtale. Kwanza WCB ipo chini ya Babtale, Tip Tap ipo chini ya Babtale. Kwa hiyo the same, sioni kama kuna tatizo hapo.
Huwezi kusema anatokea TikTok, manake mara ya mwisho Diamond aliposti video Instagram akiwa na guitar, akasema amenunua kwa ajili ya msanii wake mpya wa WCB ambaye ni Raymond.
Yeah man. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa unasemaje tena anatokea
Kwa Diamond yeye kwake ni mpya, ndio maana akasema mpya, kwa sababu anashinda naye yeye kwake muda mwingi sana. Kwetu sisi Tip Top sio mpya, ni Raymond yule yule ambaye tunamjua sisi. Then narudi tena kukuelewesha kwamba Tip Top WCB baba yao ni huyu mmoja. Lolote ambalo unaliona analifanya Raymond au anafanya Diamond, ujue liko chini ya Babu Tale. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo hapo, au wewe unaona kuna tatizo?
Tatizo lipo kwa sababu
Basi tabidi tumtafute Babu Tale umuulize hili swali vizuri, atakujibu vizuri tukiufasaha. Labda mimi sijui kama kuna tatizo.
Haya bwana, nashukuru.
Poa.